Being a border county, the biggest challenge we are facing is cross-border challenges. And those cross-border challenges include smuggling of contraband goods from neighboring country, whether it is to or from Uganda. We have that problem, particularly the smuggling of what is considered contraband goods, particularly those that are consumed as illicit alcohol, major of which is the problem of ethanol. Thankfully, a lot of work has been done, a lot of operation has been done in this county, and a lot of these contraband goods have been netted. Recently, about 8,000 liters of ethanol was confiscated, and the parties have gone through a court process. We had a big problem with gangs in this county, and especially when we came to office in 2022, before and just after 2022, there were very notorious gangs that have been operating from here. You know their names, you know them by names, the 47 Brothers, the jobless, whatever, jobless what, jobless boys, and a number of these gangs who have been operating here. I'm also happy that through the operation from our security team here and a special team that was sent by the IG from Nairobi, we were able to arrest particularly the gang leaders. We also know that there have been in the past complaints from fishermen from Kenya in relation to being harassed by security officers from neighboring country. I'm happy that since the advent of the Coast Guard, most of these issues have been sorted through cooperation with our counterparts from the Uganda. And kama kuna watu wa kutoka Somalia ambao wako katika upande wa Kenya, si kwa mwaliko wa taifa la Kenya, ni kwa sababu pengine wanatoroka sababu zao za kivita, na investigations ya security itahakikisha kwamba wote wanakuwa accounted for na wanasaidiwa kurudi salama kwa sehemu ambazo wanatoka ili kuhakikisha kwamba nchi inakaa salama. So mara nyingi, kwa sababu sisi hatuna vita na mtu yoyote, tulikuwa na vita dhidi ya vita yetu ni dhidi ya mambo ya terrorism ambayo ina affect nchi yetu. Naomba sana Wakenya tushirikiane na security agencies. Haiwezekani kwamba mtu anatoka hapa Busia, ya, na ni jirani, ya, ni rafiki, ni ndugu, ni mtu wa familia, na hakuna mtu anaripoti kupotea kwao, haswa wale tumejua tayari kwamba wameingia madini ama dini ambazo ni potofu. Ni vizuri sana turipoti mapema na tuwatafute mapema. Ni lazima pia tutoe ripoti kuhusiana na itikadi na dini duni ambazo zinapotosha Wakenya, kwa sababu hiyo inaendelesha mambo haya. Na pia kwamba unajua ni kwa nini wanatafuta sehemu ambazo ni fiche, ambao watu hawaishi, sehemu ambazo ni kubwa, na huwa wanadanganya mtu anasema tuko maombi, na ukishaingia msitu huko unaona kwamba watu wanaenda kuwa fasting. Fasting inakubalika Biblia, lakini sio ile fasting ya kulazimishia watu mpaka watu wanakufa. Kwa hivyo the complexity ya mambo ya religion ndio inatuletea hii shida kama hii ya Shakahola, na tunaomba Wakenya washirikiana na sisi. Unaona wale ambao walikuwa wanaendelesha tumeshika, wako kotini na wako katika remand, lakini wale walikuwa wamefunzwa dini hii wanaendelea.